Kama tulivyoanza jana, tumetembelea mashule na kituo cha afya Muriet. Na mimi nishukuru sana ofisi ya mkurugenzi kwa namna ambavyo tumeweza kuorganize ziara yetu kuangalia yale maeneo ambayo yalikuwa ndani ya ratiba. Na tumeona kuanzia kule tulikoanza shule ya Arusha Terat, kituo cha afya Muriet, na tunamalizia hapa na baadhi ya maeneo mengine ambayo tumepita. Kimsingi ni ziara ya ukaguzi. Tunakagua ni namna gani projects au miradi yetu hii inayojengwa ndani ya jiji inaendelea. Na kama tunavyofahamu kwamba jiji la Arusha linatekeleza miradi mingi sana, kuanzia sekta ya afya, elimu, barabara na sekta zinginezo. Kwa hiyo leo tunahitimisha hapa shule ya sekondari ya Sombetini, na kipekee nimpongeze sana uongozi wa shule hii kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Mwaka jana shule hii ndio ilikuwa shule ya kwanza kiwilaya, sio kitu kidogo. Zaidi ya watoto 147 kati ya 300 na waliweza kwenda kidato cha tano. Kwa hiyo mkuu wa shule na timu yako hongereni sana, kisimamia na mkurugenzi na maafisa elimu wote. Lakini kwa hapa tumeshamwambia mkandarasi ndani ya wiki 3 atukabidhi jengo hilo, yale madarasa 4, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msongamano kwenye madarasa kuanzia form 1 mpaka form 4 tunaupunguza kwa kiasi kikubwa sana. Na haya madarasa manne yakiisha na vyoo vyake, manake tutakuwa tuna uhakika watoto wetu kukaa kwa nafasi, wakafundishika, wakaweza wakaelewa. Na hii ndio tunasema ni kazi nzuri, matokeo mazuri ya elimu bila malipo iliyoasisiwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na sisi tunamwambia ndani ya jiji tutahakikisha yale yanayotuhusu, kusimamia miradi, kutenga bajeti, kufuatilia wanafunzi wasome, ili mwisho wa siku maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha watoto wote wanapata elimu, wale wote waliofika ule umri, bila kujali ni maskini, ni tajiri, hasa hasa wale ambao walikuwa hawawezi wakasoma kwa sababu ya umaskini wao, sasa wana access ya elimu, wanafikia, wana uwezo wa kuja kusoma, na kama ambavyo nyaraka mbalimbali za serikali zimeelekeza, tumeshaelekeza na tunaendelea kusimamia. Hakuna mchango wote, hakuna ada, hakuna michango mingine, yote ni kwa mujibu wa taratibu. Kama wanataka michango sio ya elimu, masomo ya ziada, kuna utaratibu wa kufuata. Lakini ndani ya jiji tumehakikisha kwamba watoto wote wanasoma elimu kama ambavyo maelekezo yametoka, elimu bila malipo.
Tumesimamisha matumizi yote ya kawaida mpaka tuwalipe wakandarasi wote, kama huyu Moivaro, hospitali ya wilaya. Lakini hizi kazi zitakwisha kwa mwezi, kwa sababu nimesimamisha matumizi yote ya kawaida. Hiyo ndio naitangazia dunia mbele yako wewe unayemwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba miradi hii yote itakwisha.
Kwa hii lini sasa itaisha ili tuje tuichukue na tuipokee?
Nimeshasimamisha matumizi yote. Kwa hivyo kuanzia yani wiki hii tutaanza kuwalipa hawa ili wamalize hizi kazi. Kazi iliyobakia hapa ni asilimia hata 5 au 10.
Shuza, inahitaji siku ngapi? Ukiangalia kazi iliyobaki basi. Sasa twende kwenye mwaka wa fedha bila kuwa na viporo, na majengo yote ya utawala yaliyofikia saizi tuyamalize kabla ya mwaka wa fedha haujaisha.
Mimi na imani mkuu. Sawa.
Kwa nini? Ili mwaka wa fedha ujao tusiwe na viporo.
Ndio.
Tutakuwa tunajisifu tunatekeleza, kumbe kwa mwaka ujao. Ni sawa?
Sawa mkuu, tutatekeleza.
Kwa hiyo hata kwenye shule ambazo hatujafika, majengo yote ya utawala yaishe. Sababu nilisema ni reallocation.
Sawa mkuu. Tumeshafanya mkuu.
Yes.
Reallocation imeshaisha, ila mimi naomba tuchukulie kauli ambayo sasa hivi mkurugenzi anaisema, kwa sababu imeamuliwa na sisi wote chini ya uongozi wake.
Sawa.
Nafikiri sasa tunakwenda kwenye direction ambayo ya kumaliza viporo vyote ambavyo tulikuwa tumevianza vijaisha. Hicho ndio kitu ambacho tutakisimamia sasa hivi.
Mama, hii ni baada ya matumizi mengine kusitishwa, ili tuhakikishe miradi kabla ya mwaka wa fedha kuisha, miradi yote inakamilika ili tusiingie na miradi viporo.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.